Tiana moyo katika hii safari ya wokovu ambao uliweza kukiri, nikaweza kukiri, nikapatiwa kazi na kufanya na Mwenyezi Mungu. Hayo ndio baadhi ya zile vitu nataka tukaweze kujifunza siku ya leo. Inaitwa finishing strong in the life of faith. Finishing strong in the life of faith. Kumalizia na nguvu katika safari ya imani. Haleluya. Kumalizia na nguvu katika safari ya imani. Kwa sababu wakati ulipokiri Yesu ni Bwana katika maisha yako, haikuwa rahisi kama vile tunasikianga ya kwamba at salvation, ukiingia katika wokovu ni rahisi, mambo itakuwa ni rahisi, but haikuangi hivyo. Na wakati nilipokuwa nikisoma neno, ilikuwa inaniambia ikisema ya kwamba mumalizio ambao ni strong, ni kumaanisha kunayo baadhi ya vitu ambazo zitakuja katika hiyo safari, ambazo zitakutingiza, ambazo zitafanya upoteze hata furaha, ambazo zitafanya umwage hata machozi, ambao zinaweza kufanya hata utoke katika njia ya Bwana. Lakini kwa sababu kunacho kitu, kunayo covenant, kunayo ahadi uliyofanya na Mwenyezi Mungu, ndio inakufanya uweze kupress on. Paul akaweza kusema ya kwamba nimetembea, nimepigana vita, nimeweka imani. Hakuna mtu anaweza shika hii Biblia anasomanga kwa haraka. Wasomaji wa Biblia? Hakuna Waswahili? Kwa sababu nataka niende pia kwa Kiswahili, kwa sababu tuko na shosho wetu mahali hapa. So nataka wale anaweza kufungua Biblia ya Kiswahili. Basi kama hakuna, tutaweza kwenda tu hivyo hivyo. Nitaweza kusoma yangu iko na Kiswahili mpaka nipate mtu ambaye ataingia aweze kunisomea na Kiswahili. Inaonekana sisi wote ni wa Kiingereza na ni poa, ni vyema hivyo pia. Basi tukafungue Biblia zetu 2 Timothy 4, 2 Timothy 4 verse 7. 2 Timothy 4 verse 7. Hapo ndio tutakaposikia vile Paul alikuwa akizungumzia kuhusu, alikuwa akiongea, akieleza jinsi ameweza kupigana vita, amemaliza mwendo na ameweza kuweka imani. Nilipokuwa nikiangalia hiyo maandiko, nikaona Paul ndipo asimame akisema ya kwamba, nani atatusomea ama nisome? Hakuna mtu amefika hapo? 2 Timothy 4 verse 7. I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Akasema nimepigana vita vizuri, nimemaliza safari na nimeweka imani. Sana sana haya maandiko wengi wanaisomanga, naonanga ikisomwa katika mazishi, lakini si kumaanisha ati mazishi ndio inafaa neno hili likaweze kufundishwa. Maana hapa Paul hakuwa akisema akijua ya kwamba amekufa, hapana. Alikuwa anaeleza jinsi ameweza kutembea na kupigana katika hii safari na akaweza kuweka. Wakati amesema I have fought, ni kwa sababu ni kumaanisha nilipokuwa nikitafakari nikaona haikuwa rahisi na haiwezi kuwa rahisi kutembea katika safari ya wokovu. Kunayo baadhi ya vitu utapigana nayo, kunayo baadhi ya mambo utapata magumu ambayo yanataka wewe mwenyewe uweze kuwa umejihami, na sio kujihami ati ukaweza kuweka bunduki pande hii ama ukaweza kuweka nini kama zile zinakuanga na Masai visu. Hapana, hiyo sio vitu ambayo Mungu anazungumzia. Akasema ni lazima nimepigana vita, Lakini nimepigana vizuri. I have fought a good fight. Kwa hivyo ni kumaanisha alipokuwa akipigana hakuweza kuwajeruhi wale alikuwa akipigana na wao. Hakuweza kujeruhi wale alikuwa akitembea na wao. Maana saa zingine kunayo baadhi ya mambo inaweza kupata ukiwa Mkristo. Upate ya kwamba unasikia ya kwamba huyu kulingana na venye amenifanyia, kulingana na venye ninasikia mimi sasa hapa sioni kama ni ya maneno, ni lazima unajipata umezungumza neno kurudishia huyo mwenye ameweza kukuletea hiyo jambo. Unapata mtu anakupatia neno ambalo linakushusha moyo na unashindwa hapa nitamwendea aje. Unapata umezungumza neno, after hapo unasikia Roho Mtakatifu anakuhukumu, hauko unafaa kurudisha hivyo, maana vita vyako sio vya kurudishiana. Maana unaporudishia ule naye akurudishie na mshikane ngumi, hiyo hautakuja na uweze kurecord kama Paul, I have fought a good fight. Maana kuna mwenye umeweza kujeruhi. Vita vyetu Mwenyezi Mungu anasema ni za kupiga magoti, kwa sababu yale tunaweza kupigana nayo hatuyaendei na umwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapotuletea mambo magumu yanapokuja, hatupiganangi kwa umwili. Tunapigana vita vyetu kwa kualika Mwenyezi Mungu na kupiga magoti ili akaweze kupigana vita vyetu. Na ndipo Paul akasema ya kwamba I have fought, nimepigana vita vizuri na nimeweza kumaliza race. Mwisho ambao ameweza kukimbia, ameweza kumaliza vizuri. Lakini kitu ambayo nafurahia hapo, ameweza kuweka imani. I have kept the faith. Imani. Maana imani ndio inatufanya tukue connected na Mungu wetu. Without faith ni gumu kumpendeza Mungu. Without faith ni gumu utuambie ya kwamba umeweza kuwa umeokoka na hujaamini huyu Mungu. Maana huyu Mungu wetu hatumuoni na macho haya. Ni imani yako inakuconnect ili ukaweze kuona mambo yale ambayo hauwezi kuyaona na macho haya, lakini ukiwa ndani ya imani unaweza kuwasiliana na huyu Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
The vita ambazo tutaweza, sababu yangu ya kusema finishing strong in the life of faith, tunaenda kumalizia mwaka. Na hakika tunajua ya kwamba mambo ni mingi tumepambana nayo from January mpaka penye tumefika. Mambo ni mingi ambayo ingetutoa katika wokovu huu, lakini umeweza kushikilia, umeweza kuanguka, umeweza kusimama, umeweza kukaa ni kama huna nguvu, wewe ni mdhaifu, lakini bado unajitia moyo ili ukaweze kumaliza the race salama. Tunapoenda kumaliza huu mwaka, tukaumalize, maana ni wiki ya mwisho, tukaumalize tukiwa tunasema tuko strong in faith. Mambo yale ambao tutaweza kuendua iko pia na reward. Maana unapopigana vita haikuangi bure, kunayo reward. Sababu ya kusema ya kwamba ni lazima ukaweze kupigana vita, na kuna yale baadhi ya vitu Mungu ana expect from us. Unapopigana na vita, Mungu anataka tukaweze kushinda. Tunapopitia katika hii wokovu, Mungu anataka yale yote tunapitia tukaweze kuyashinda. Kuna baadhi ya vile vitu hata wewe mwenyewe unapoweka kalenda yako katika maisha, unajua ya kwamba kutoka Januari nimefanya hii kazi na kulingana na venye naona nimeweza kuweka profit ama hapa niliweza kwenda chini, ndio Januari ninapoingia nataka kuingia na hii. So kunazo expectations za kila mtu katika maisha yake. Uwe uko mama, uwe uko mzee, uwe uko msichana, kunazo wale mnaojielewa, kuna expectation. Hata wakati unapokuwa shule uko na expectation ya kwamba nimetenda hii, nagojea hii. Basi hizo expectation ndizo Mungu wetu anatakanga kuona katika huu mwendo wetu, katika hii safari. Even though the race yenye tuna walk inaweza kuwa ngumu, inaweza kuwa ni mbaya zaidi, lakini Mungu anataka tukaweze kutembea vizuri. Mungu anataka tukaweze kutembea vizuri katika huu wokovu. Mungu anataka tukaweze kutembea vizuri, ingawaje tutachoka. Mungu anasema hataki mtu aweze kutoka katika njia zake. Furaha ya Mwenyezi Mungu ni tusikaondoke katika wokovu. Furaha ya Mwenyezi Mungu ni tusikaweze kugive up. Furaha ya Mwenyezi Mungu ni tusikaweze kucomplain, tusikaweze kuangalia nyuma ukaseme ya kwamba Mungu, kulingana na venye hii wokovu inanipeleka mimi sioni kama nitaweza, wacha Bwana nikaweze kurudi nyuma, alafu ninapoendelea nitakuja. Hapana, Mungu wetu hataki hivyo. Anataka tuendelee tukiwa straight, not getting tired. Galatians chapter 6 verse 4. Tukasikie vile Mungu anavyosema mahali hapo. Wagalatia 6 mstari wa 6. Galatians chapter 6 verse 9. Inasema hivi, let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Hallelujah. Nimesema ya kwamba katika hii Mungu ana expect ya sisi tusije tuka give up. Kuna yale Mungu ana nini? Kwa sababu anasema let us not, tusije tukachoka kwa kutenda mema. Ingawaje unaweza kuwa pale unapokuwa unapitishwa, unasikia yenyewe Mungu hapa siwezi kuendelea, lakini anasema usichoke kutenda mema. Ingawaje unasikia uko mdhaifu, uko chini, hii safari ya wokovu huwezi endelea. Anasema usichoke na kutenda, usichoke na kutembea katika njia ya Mungu, usichoke na kutembea njia ambayo ni straight, usichoke kumtafuta Mungu, usichoke na kupenda wale wanaokuchukia, wale wanaokuletea vita, usichoke, maana kunayo mavuno after hapo. Maana hakuna mtu anaendanga kupanda, wale wanaendanga kulima hawaendangi. Akishamaliza kupanda hivi anaenda nyumbani kulala. Si ni kweli mama? Wa mino banda wenda ukaikala nyumba kana no sio kabu mundani ukaemea ukasisia kana sindu ciende nesa tiwa. Basi lazima unapopanda uende ukaone, na unapoendelea na kulimia kuna kuchoka, kuna kusweat, kuna jua inakuchoma, na saa zingine mvua, na unaona ya kwamba ninapokosa kulimia hii mvua inaponyesha ipate hii mahindi, hii kitu ijalimiwa, sitaweza kupata mavuno mazuri. Si ni kweli? The same way kwa wokovu kunayo kuchoka. Unapotenda kazi ya Mungu kuna kuchoka, kwa sababu pia kuna kupeana. Kuna kupeana kwa hali na mali ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Ndio maana Mungu, hiyo ndio baadhi ya vitu anavyo expect from us, ili wakati anaenda tunaenda hapa B ya kwamba for at the proper time we will reap. Sasa kama hakuna kitu umepanda, je, utaendaje kuvuna? Kama hakuna kitu impact umeweka mbele za Mwenyezi Mungu, tutawezaje kwenda kudemand na hakuna kitu tumeweka? Lazima tukue na kile kitu ambayo tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ili wakati unaofaa tunaweza kuvuna. Anasema ya kwamba tusije tuka give up. Unajua pahali Biblia inasema don't give up, ujue ya kwamba kuna kasafari, kuna mwendo ambao ni mrefu. It is not easy, and that's why the Bible says don't give up. Maana when you give up there is no reward for you. Wakati unapo give up there is no reward. Lakini anaposema don't give up, just be prepared ya kwamba kunayo safari ambao ni mzito. Lakini tukiwa na Mwenyezi Mungu anatuweka katika njia ambayo hatutaweza kugive up. Na hiyo njia ni kama gani? Ili tuweze kuachieve yale Mungu anavyotaka. Kuna kitu nilipokuwa ninapoendelea na kusoma inaitwa self discipline. We need Something called self-discipline. Self-discipline ndio inatupatia unaweza kujiweka in order of winning. Kama hauna discipline ni gumu hata ukaweze kukaa na mwenzako, si ni kweli? Kama hauna discipline utapata so many people wanakuavoid. Lakini if you hata mtoto wako akiwa hana discipline inakukera sana. The same way with our God. There's some things ambao we have to set apart so that we can achieve ile Mungu anayotaka ndani yetu. Tukisoma katika First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 9:24. First Corinthians 9:24. First Corinthians 9:24. Hapo in order kwa sisi tuweze kuwin, we need to have discipline, self-discipline.
Na tunasoma, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Tuendelee na 25.
Ya, endelea na 25.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikiayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Amen. Neno la Bwana linasema, do you not know that in the race all the runner runs, but only one get the prize? Run in such a way as to get the prize. Yaani lazima ukimbie kulingana na yani ukimbie ili uweze kupata, na sio kukimbia tu, unakimbia ukiwa na target ya kuweza kupata hiyo reward. Sio mkimbiaji tu, hata wale tunaona wakimbiaji wanapokimbia anakuanga na malengo. Kuna kitu wanaenda training, unapata after training wanachaguliwa, nyinyi mnaweza enda nyumbani, lakini hawa wataweza kwenda, maana kuna kitu yeye anataka. So Biblia inasema tunapokuwa tunaenda katika hii mwendo wa Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya vitu kama wale wakimbiaji utapata wamewekwa kwa training. Unapata sasa wanaambiwa hivi asubuhi na mapema saa 11 unafaa ukuje. Wanakimbia, wanakimbia kabla waende kule kwa medo, wanakimbia. Hiyo saa 11 wakikimbia, some of us tuko tumelala, si ni kweli? Lakini yeye ameenda kuamka ili akaweza kufanya nini? Kutrain. Kwa sababu gani ametrain? Kwa sababu kuna kitu ambayo wakati ana train na mimi nimelala, we are not in the same nini journey. Ni kweli? Ule ameenda anakimbia kwa sababu ana target, ninapoenda ng'ambo kwa hiyo Olympic nataka medal. Lakini mimi nimelala kwa sababu siko katika huo mwendo. So huyu hapa kuna watu wawili. The same way katika Mungu lazima tukue na kitu inaitangwa discipline. Discipline ya Mwenyezi Mungu ili tukaweze kumfurahisha katika huu mmalizio, ile baadhi ya vita zile ambao tumesikia Paulo akisema nimepigana vita. Basi hakuwa anapigana, nilisema hakuwa anapigana ngumi ya mwili huu, hakuwa anapigana in flesh but in spirit. Basi hizo vitu na ziko katika mwili huu, lazima tuwe na behavior ambazo ni mzuri. Tabia zetu zikuwe ni njema mbele ya macho ya Bwana. Akiangalia hivi anasema ya kwamba yenyewe huyu Sera tabia zake, huyu Bobo tabia zake zimenifurahisha. So lazima ukuwe unajikata, unajua ya kwamba nikitembea na hii tabia mimi kama Alice, hii haimpendezi Mungu, na hii sitaweza kutembea na hii tabia na huu mwenendo na igali nasema Yesu ni Bwana. Sitaweza kutembea na hii tabia na nataka niweze ule anayeniona akaweze kumjua Mungu. Nisiwezi tembea hii na nikagojea Mungu anigojee mahali pale.
So lazima baadhi ya vitu hivyo, maana ziko ndani yangu, niweze kudiscipline huu mwili, uondoe hizo tabia ambazo hazimpendezi Mungu na niweze kuenda katika tabia ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Hiyo inakuwa ni discipline ya kwanza. Discipline lazima pia nijue the way ninaweza kuongea, matamshi yangu yale ninayoongea. Kuna matamshi hata Biblia inasema tujiepushe na matamshi ya upuzi. Biblia inasema hivyo. Kuna pahali Biblia inanakili hivyo. Yaani kwa Kikuyu ilikuwa inaita kwa na idhero, yani mzaha. Yani kuna mzaha mwingine unasikianga umepita. Hata wewe mwenyewe unapokuongea na mtu kuna mzaha utasikia yenyewe hata kama tunaongea umepitisha maneno. Haifai. Kuna maneno ingine Mungu, mchezo ingine hata kama mnaongea mkinini, Mungu anasema hapendi. So lazima utrim your tongue. Yaani Biblia pia inasema you circumcise your tongue. Yaani unapata kuna baadhi ya maneno unaenda kutamka lakini anasema hapana. Hii ningetamka ilikuwa imekuja kwa akili lakini siwezi itamka. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu aliye gavana ndani ya moyo wako hakuruhusu uweze kuyatamka. Hakuruhusu kuwa unaropokwa mambo ambayo haifai. Unapata Roho anakukataza. Pia kwa kufikiria, jinsi unavyofikiria, mawazo, where the creation ambayo inaanzia. Maana ndio uweze kutamka, there is a creation ya mind yako ambayo ina create maneno, ninaenda kufanya hivi, ninaenda kufanya hivi, ninaenda kumwambia hivi, ninaenda alinitendea hivi, nami lazima ni revenge, naenda kumfanyia hivi. Unapoenda kufanya, unasikia Roho wa Mungu amekwambia hapana. Unasema ya kwamba mimi kama nimeokoka, wacha Mungu kama amenitendea vile, na Mungu kaweza kupigana hizi vita. Maana nataka nitembee, sitaki maybe ameletwa nijaribu nikaweze kupigana ili nikatoka katika njia zako, ili nikapoteze reward, ili nisije nikafikia ile goal naendea, lakini nimekataa. Bwana, ninakuomba wacha vita hivi sio vyako, vita hivi ni vyako. Unapata umediscipline your body. Maana unapo discipline katika hayo mambo ya behavior, ya kuongea na ya kufikiria, utapata action zenye umeweza kuchukua zinakuja opposite kuliko kupitana na zile ambao ulikuwa nini. Kama vile huu mkimbiaji, after hayo sasa wanapelekwa in the real action, sasa wakimbia for the medal. Basi the action zenye ambazo sisi wenyewe kama Wakristo, because the action speak louder, si ni kweli? Naweza kuwa nasema nampenda Yesu, then ukaenda mahali unapiruka piruka zako, for example kama Chris ameenda Ruiru, piruka piruka zake na kazi yake, then aone na si ule si ni mama Sera ule, hapana, ule ni kama ni kwa sababu gani na kwa nini na ameokoka? Ama unapata unapeana mambo ya mtu, unasikia mtu amekwambia, ai, unataka kuniambia huyo mtu anakuanga ameokoka kwa nini? Kulingana na vitendo vyake nani? Kwa sababu action ndio mtu. Vitendo zako zile unafanya day and night, whether kumezimwa taa ambao ni giza, whether kuna mwangaza kama saa hii, yale matendo unatenda inasimamia who you are in Christ. Wewe ni nani katika Yesu Kristo? Matendo yetu ndio inatuambia sisi ni akina nani. Matendo yetu yana speak louder kuliko mwenye anaweza kuongea. Naweza kuja hapa nimebarikiwa na sauti, ninaweza ongea, unapata watu wote hapa, wale mpaka wale walikuwa huko nje wanakaribia, nimesikia sauti ya Mungu. Na kuna mwingine anaweza kuwa hajapewa hiyo sauti, yeye akihubiri ako tu chini, ako tu chini nini, lakini action za huyu mwenye kuongea zaidi zinamfanya watu wengine wa draw away from God. So that's why nasema matendo yetu matters a lot, because they are the one ambao they speak for our behalf. Hayo matendo ndio inasimamianga. Matendo yako ndio inasemanga who you are. Matendo yako ndio inasema upole wako. Pale umesimamia katika Ukristo. Matendo yako ndio itafanya the HolySpirit akae ndani ya moyo wetu. Our action Itafanya the Holy Spirit to continue governing us ama the Holy Spirit to depart from us. Maana Roho ajiforce somewhere, yeye huwa anakuja mahali ukimwalika, na ukiendelea na matendo yaliyo sawa, yaliyopendeza Mungu, mwendo ambao ni mwema, anakaa. Lakini matendo yetu yakitoka katika njia, anatupatia warning, anatupatia warning, usitembee, usikimbilie hiyo race, usikimbilie hiyo race. Kwa mkimbiaji anaambiwa hapana, you have run the wrong way, you are not supposed to kupitia kwa laini hii, maana laini zimeandikwa kila mmoja, si zinakuwa zimechorwa number 1, number 2, hivyo now you are doing it wrong way. Viatu hizi haufai kukimbia nazo, hizi zitakuumiza unapokimbia, usije ukakunywa maji hivyo. Kunayo sheria ambazo wanapewa. Basi the same way the Holy Spirit will give us instruction, and when we stick to that instruction, unapata ya kwamba self discipline inatuweka to another level ambao ni close to God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo inasema ya kwamba lazima strictly wale wame complete strictly wanaenda katika training. Tukumbuke ya kwamba wakati tunapoongea about vita, wakati tunaongea kuhusu vita ambazo tunapitia, we will endure after entering it kwa training. There will be many persecution. Wakati unapoingia kwa training, for example, wakati mimi nimeweza kwenda kwa training ili nikaweze kwenda nini, wakati nilikuwa nimetoka Kenya, kunayo after nini, kunayo kitu tulikuwa tumeenda inaitwa training. Hapo training unaenda kufunzwa baadhi ya maana kule vile unavyoishi sio venye watu wengine wanaishi. Tunapoenda kwa jirani, vile ile wanafanya sio venye mnafanya kwenu, kuna utofauti, na lazima unapoenda huko unatulia ili usije ukafanya kivyenyu. The same way ukiwa umeokoka au kujangi na behavior za vile ulikuwa, maana the old is gone, now you are new. So tulipokuwa tunaenda pale training, tunaambiwa strictly lazima ukifika huko behave like this, do like this, don't do. Kuna the do's and the don't, okay? Sasa pia the same way mahali pale tukifunguanga Timotheo wa pili, tujue ya kwamba lazima training tunapoingia kukue na vile tutakavyojiandaa, maana persecution zitakuja mahali pale. Unasikianga unapoingia katika training unaona mtu anakwambia kwamba maybe you are training for something. Unasikia ushaishushwa moyo. Unasikia mwingine anasema ai, huyo sidhani kama ataweza. Maana kuna wale wa kushusha moyo. Si ni kweli mama? Ona watu baada bena andu mazia ai wishua kibatu kaumia kindu. Yaani be mundu wibu atume ngoo yaku ithe ukose imani. Wishua kila wendesi nutonya. Yaani uko sure kuna watu wanakuvunja moyo katika hiyo safari. Kuna watu wako mahali pale nia yao ni wakuambia kwamba haiwezekani. Hiyo sioni kama ni ngumu. Hata ukiokoka kuna wale Chris walisema ya kwamba ai, mpe tu wiki moja ama mpe miezi, utamuona tu hapa. Hawataki ukaweze kumtukuza huyu Yesu, wamekuwekea masiku. 2 Corinthians 3, Wakorintho wa pili mstari wa 3 mlango ni wa 12. Inasema hivi, kabla Kristo aweze kufika asome na Kiswahili. Ni Wakorintho, inasema hivi: in fact everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Hallelujah.
Umesema iko verse?
Yeyote anayetaka
Umesema 2 Timothy 3 verse.
12 mpaka 14.
Timothy ama Corinthians? Timothy ama Corinthians?
Second Timothy, Timotheo.
Nimesema Corinthians.
Nimesema pole. Umefungua pia wewe nini? Pole, ni Timotheo. Corinthians tulisoma nini? Ni Timotheo, pole kama nimesema hivyo.
In fact, everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus must be persecuted. Yeyote anayetaka, yeyote anayesongea, yeyote anayetamani, yeyote ameweza kuamua nataka kumfuata Yesu, nataka kutembea na Mungu, lazima akuwe tayari. Jitayarishe kwa vita. Jitayarishe kwa kuvunjwa moyo. Jitayarishe kwa kudhihakiwa. Jitayarishe kwa mambo mingi. Sio ati kwa sababu umemjua Yesu sasa ni hivyo. In fact, hiyo ni kama umeamua a war. You have waged a war with the devil. The enemy now amesema, nawe you will see. While evil men are imposter, while go from bad to worse, deceiving and being deceived. But as for you, continue in what you have learned and have become convinced of, because you know those from whom you have learned. Umefika mahali hapo?
Nasema 2 Timothy 3 verse 12.
Yeah.
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Lakini watu wabaya na wadanganyifu wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
Tuendelee na 14.
Malizia na 14.
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao walijifunza kwao.
Amen. Wewe ambao umeweza kuweka, yani ni kama kuamua. Wewe ambao umemake uamuzi, ni ukuwe tayari. Pia wakati unapoamua nimeenda shule, unakuanga tayari. Naweza patana na viboko za mwalimu, naweza patana na punishment. Anything, uko mahali hapa ujuangi, usemangi ya kwamba nitaishi nywee. Sana sana wale wameenda secondary maana wamegrow. Hata wale wakati utakuwa kutoka secondary kwenda another level, that pia huko kunayo mambo. So unapoamua ujue ya kwamba kuna baadhi pia ya vitu ambazo nazo zitatumwa. Be ready kwa persecution. Persecution inaita nini na Kiswahili? Kudhulumiwa. Ukae ukiwa tayari kudhulumiwa. Yaani ni kitu inakuumiza, ni kitu inakudhulumu, inakufanya ushushike moyo, ni kitu inakufanya ukose kusikia nguvu ya kuendelea. Kudhulumiwa ni kitu inakufanya spirit yako inarudi chini, hauna furaha tena, kwa sababu kuna wale wanaotenda mabaya wako tayari kutenda the worst. Lakini inasema ya kwamba 14, but wewe ucontinue, yani wewe uendelee, usije uka give up. Maana sitaki tutoke katika hii nini, ni kumalizia, tunamalizia tukiwa strong. So tusije tuka give up, ingawaje tumeambiwa ya kwamba tunapo make that decision ya kufuata Mungu kama vile tulivyo hapa, baadhi ya zile vitu zitatupata. Lakini nasema wewe continue in what you have learned. Ucontinue na ile mambo uliweza kufanya nini? Kusoma. Yale mambo tumefunzwa, tu continue kutembelea hapo. Yale mambo umesikia kutoka kwa Mungu, amekufunza, tembelea hapo. Dumisha hayo. Nyenyekea mahali pale. Na pia ni vyema hapo inasema ya kwamba na because you know whom you have learned from. Tunasoma vile tutakavyotembea, tunajua tunayapata kutoka kwa Mungu. So tunajua Mungu wetu si muongo. Mungu wetu anaposema ya kwamba atapigana vita vyetu, tunajua kwamba sio muongo. Mungu unasema ninatembea nikijua ya kwamba haya mambo yote nimelearn kutoka kwako. Maana hautaweza kutembea na kukeep mwendo kama hausomi neno la Mungu, kama hauegemei upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu, hautaweza. Maana haya yote utakuta ya kwamba wewe unapigana, persecution zinapokuja, you will fight on your own way, vile wewe unajua. Utapata unajibishana na mtu kama wewe, yani unamjibu kama wewe.
Unasikia unamjibu kama wewe, yani it is you. But wakati unarudi unasema ya kwamba nitaweza vile Bwana umeweza kunifunza, hivyo ndivyo nitaegemea. Unapata ya kwamba kukaa katika strictly ile training ya Mwenyezi Mungu utaweza kuremain na utaweza kulive a godly life even in the time that you unakuwa persecuted, even in the time unakuwa ukichekelewa, even in the time ambao watu watakuwa wakikurushia mkono, bado wewe ukiwa unarudi chini kwa Mungu wako na unajua Mungu, mimi natembea na wewe, najua Bwana nimetembea na wewe na niko na wewe na ninafanya kulingana na vile wewe ndiye Bwana wangu ambao atakuja kujidhihirisha. Wewe Bwana ndio nataka kuona, kwa sababu haya ninataka kuyapitia nikiwa na wewe, na utaona Mungu akikupitishia. Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tu continue, lazima tutashinda haya because continuation yetu iko katika imani. Imani ambayo tumesoma katika maandiko. Haya baadhi ya zile vitu nimesema utapitishwa, hutaweza kuzivuka kama haujui maandiko. Hutaweza kupigana shetani kama haujui neno. Shetani, tunasemanga kwa Biblia kuna pahali wanafunzi walienda kuombea na shetani akanini wakachapwa. Umewahi soma mahali hapo? Wakapigwa. Akaambiwa Paul akasema Yesu tunamjua na pia
Sons of Sceva.
yeah, walivamiwa na walitolewa mbio. Kwa sababu sasa ndio nasema ya kwamba kama haujui neno Bible, neno la Mungu, kama haulijui, kuna baadhi ya vitu utaenda kunini zikuinukie. Maana sasa utakuwa ukienda na jina la nani? Sitakuja iandike kwa ukuta unknown God, because hakuna neno ambalo una nini. Lazima unapoenda unasema nimekuja, kama venye tunaendaga unapoomba Bwana unasema katika neno lako, kwa mapigo yako tumepona. Unaenda yani una quote the word, then unaendea shetani na hilo neno, unampiga na hilo neno, unampiga na hilo. Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi. But if you go katika werevu wako utapigwa. Don't rely on your own wisdom. So lazima tu continue in faith tukiwa tunapambana na yale ambayo tumesomeshwa na maandiko, that will make us wise in salvation. Lazima tukue wise in salvation through scripture. Neno, vile unasoma neno hivyo ndio unakuanga mwerevu. Kama ukiwa shule, vile unasoma kitabu you become bright. Ukijua ya kwamba mimi nasomangia hii subject, unakuwa uko makini kwa hiyo, so unakuwa bright katika hiyo kitu. So the same way unaposoma maandiko, you will know how to attack, you will know how to walk, you will know how to come close to God. Utajua jinsi ya kutembea mwendo wako na Mwenyezi Mungu, maana maandiko itakuwa ikikugovern. So salvation yako itakuwa imestand firm. Even if the enemy will raise against us, we will be saved in the end. Hata kama maadui watatuinukia, we will be saved in the end. Lazima tutaweza kushinda. Mumalizio wa hii safari ni lazima tutasema kama Paul, lazima tutayashinda, kwa sababu ule Mungu aliye ndani yetu hajaishindwa. Na it is our subject to do so. Yaani lazima, hiyo ndio subject yetu katika wokovu. We have to be strong. We have to walk in faith. Second Chronicle 15 verse 7. Second Chronicle 15 verse 7. Wakorintho sijui anajiitanga mambo ya nyakati. Sasa hapo pia mimi. Chronicle.
Sikuwa nimekosea, ni Mambo ya Nyakati. Second Chronicle 15. Mambo ya Nyakati kwa Kiswahili. Verse 7 inasema hivi: But as for you, be strong and do not give up, for your work will be rewarded. As for you, kama wewe ukue, as for you, you be strong and do not give up. Jitie nguvu na usikate tamaa. Jitie nguvu na usikate nini? Usikate tamaa, usitoke katika njia ya Mungu. Usiache kumtafuta Mungu, usiache kumuita Mungu, usiache kusimama kwa ajili ya Mungu, usiache kwenda pahali popote pameunganishwa na Mungu. Kwa sababu gani? Your work will be rewarded. Kazi yako itakuja kuzawadiwa. It is not in vain to serve God. Inaweza kuwa wewe unatarajia ninapotumikia Mwenyezi Mungu nipate magari, upate mashamba, upate yani uonekane zile vitu wewe unaona ati so and so anapokuona anaona yenyewe huyu amebarikiwa. Unajua saa zingine tunaangalianga baraka ya macho sisi yenyewe yenye tunaweza ona. Ukipata mtu na gari kubwa, for example nione Chris amekuja, which is not bad, amekuja na gari kubwa hapa. Kama zingine naona sasa saa hizi nasikia simu akiziita sijui gani, sijui inaitwa aje sasa? Unajua hizo gari kubwa kubwa? Mercedes Benz. Ndio ya saa hizi?
Lamborghini.
Limousine.
Lamborghini.
Lambo? Haya, nione Chris ameingia na hayo. Hiyo ni baraka pia na tutafurahia na tutashukuru Mungu. But baadhi ya vitu nyingi sasa kama Wakristo ama watu wanatarajia wanapokuona, wanapokosa kuona hiyo, wewe hujabarikiwa. Bado wewe hujabarikiwa. Anapokuona hujajenga kinyumba cha ghorofa anaona bado, hata kama unaenda kanisani anaona ni kama unapotezanga time, haujui, maybe ulipelekwa hapo juu ya shida. No, kunazo baraka nyingi. Mungu wetu si lazima kubariki na material things. Uhai. Wengi ambao wako na hizo magari ni wengi, tumesikia ma accidents zimetembea na mtu ni gari yake tu, lakini amefanya nini? Lakini material things sio zinaweza fanya uweke kuweka stamp ati ya kwamba huyo mtu amebarikiwa. No, tuko na uhai saa hizi, niko mzima January mpaka December, I am here standing na breathe, I can eat, I can walk, I can talk, I can see you, na niweze kudifferentiate ule ni Chris na huyo ni Bobo. Hiyo ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amekuweka uhai kutoka Januari 360 days, 365 days ukiwa unapumua asubuhi, mchana. Hakuna pahali mmeandikania ya kwamba Mungu lazima kesho niamke. No, ninafika and you open your eyes na Mungu anakuambia you have another chance to live. Hiyo ni baraka kubwa sana. Wengi mahospitalini saa hizi wanang'ang'ana. Hata usiende mbali, uende tu pale, upitie tu pale nyuma wa family, you will see. Then uende hivyo ukipitia Mega Life, utaona magari zingine zina move tu zikiendanga huko ndani, but wewe unapita hapo kando, wewe uko mzima. Hiyo ni jambo kubwa ambao ni reward mbele ya Mwenyezi Mungu. Watoto wako wako wazima, umesoma, umemaliza kama Sera amemaliza mpaka form 4. Ni wengi walianziana nao, wengi hata unasikia niligonjeka, sitaweza, sikulipiwa school fees, ama mambo mingi yakatendeka in between, but wewe umeingia hiyo shule, unaweza kumbuka date uliingia na date yenye umesema it is fine, umeondoka. Huo ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
So don't give up. Mungu anasema ya kwamba tusije tuka give up. Be strong. As for you, kama wewe unayemjua Mungu, wewe unayemkiri Mungu, be strong. Do not give up, for your work will be rewarded. Lakini pia hautariwardiwa for just sitting down, for just doing nothing. There is a reward for those who work. The workers are the one who is going to be rewarded. Mwenye anafanya kitu ndani ya Mungu ndiye anakuwa rewarded. Mkulima anapolimia mahindi yake, gwashe waru, anapoenda kuvuna, anauza, anasikianga mzuri, maana ni kazi ya uchovu wake, anapanguzwa. Anapanguzwa venye aliswe, venye alilimia akaweza kufanya hii na hii, nao anafurahia anaposikia ndio hizi pesa ya ile mambo ambayo umefanya nini, zile baadhi ya mahindi yenye umeuza, anasikia mzuri ndani ya moyo. So for the work, So unaposikia reward, just don't forget to underline the word for your work. Okay? Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
So kazi hii ni nini hii tunayofanya? Juu huwezi kuwa unaambiwa be strong na hakuna kitu unafanya. Unaweza kuenda uambie mtu mwenye analalanga kutoka asubuhi, be strong when you sleep. Is it possible? Kazi yake ni kulala tu, anaamuka, anakula, anarudi usingizi. Huyo mtu utakuwa unamwambia nakutia moyo, hata in fact hauna nini na yeye. But this one that ambao anafanya kazi, huyo ndiyo Mungu anazungumzia siku ya leo. Huyu ambao ameweza kumaintain imani yake ndiyo Mungu anazungumzia siku ya leo. But tufungue katika, tusikilize hapo pia kuna maandiko kadhaa, lakini sitayasoma yote. Tusome katika Wakorintho wa pili, Second Corinthians. Wakorintho wa pili 8 mstari wa 11. Wakorintho wa pili 8 mstari wa 11. Tusikie vile neno linasema hapo. Wakorintho wa pili 8 mstari ni wa 11. Inasema hivi: now, sasa hivi, now, ninaandika kwanza in capital letter. Now finish the work so that your eager willingness to do it may be matched by your competition of it according to your means. Naomba Chris utuweze kusomea kwa Kiswahili.
Nasoma 2 Corinthians 8:11.
Yeah.
Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo.
Yeah. Vile ulivyokuwa willing, the willing. Mungu, Biblia inasema God anabariki a willing heart. Yaani ile nafsi iliyojitoa kumtumikia. Hiyo nafsi willingness. Muendelee nao finish, malizia kazi kulingana na ule kujitoa ulikuwa umejitoa, ili iendanishe na imatch na your competition of it according to your means. Iendanishe na jinsi ulivyokuwa unataka kufanya. Tusomee mpaka hiyo 12.
Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Endelea na 13. Kwa sawa.
Kisha hapo. Yaani kama una will, yani a willing heart. Hapa Mungu anazungumzia roho ambao imekubali, imejitolea. Umejitolea kumtolea Mungu. Lazima kama nimejitolea, nitatolea Mungu hiki kikombe. Lazima moyo wangu kuwa unatamani siku moja nataka kutolea Mungu kikombe. Hiyo ni ya willing. Then lazima iendanishe na wewe kuamuka na kuchukua hiyo kikombe na kuipeana. Umetimiza. Ni kweli? Huwezi kuwa umewill, you are willing, lakini hakuna kutenda kumeendanisha na hiyo. Sio kama tunaelewana? Lazima a willing iendanishe na ile mambo ambayo umesema. For if the willing is there, kama kutamani kuko pale, the gift is acceptable according to what one has, kulingana na vile mtu mwenyewe anavyotaka. Unataka kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi ni lazima unavyotaka kumtumikia Mwenyezi Mungu, the gift is acceptable according to what one has. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So ni lazima kama unataka kufanya kazi, a willing heart lazima ikue, ili tukaweze kufanya kazi, ukaweze kufanya kazi na iambatane na kila kitu wewe mwenyewe unatamani imatch na hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Unaona saa 4 ndio hii, saa 5 ndio hiyo. Kumalizia mwendo tukiwa strong Ni subject katika maisha ya Ukristo. Finishing strong is our subject in life of faith. Knowing that we will not faint, it is not in vain. Our suffering is not in vain. Kumalizia mwendo wetu sio bure tu. Na hiyo ni subject. Unajua subject ni kitu cha daily. Ni daily subject. Yani hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima, hiyo iko katika maisha. It is part of you. Unaifanya ikuwe subject yako. Kama venye unajua ya kwamba ninapoamka asubuhi, I have to brush my teeth, I have to wash my face. Hata wacha hii ya kukunywa sana, maybe maana maybe unaweza kuwa uko fasting. So tutasema taking tea is, hiyo ni subject. No. Sinaweza kuwa umefast, lakini wash your body na kubrush your teeth, hiyo ni subject. Yaani hii mambo ya Mungu ikuwe ni finishing, kumalizia kwetu kwa katika imani tunapoenda kumaliza mwaka, ikuwe ni subject yetu, iko ndani yetu tukiwa kwa imani, tukijua ya kwamba hatutazimia na sio bure, na kuteseka kwetu sio bure, kunayo malipo. Kwa muda tu tumeweza, unaonanga maybe mateso inakuwa ni kwa muda, hata Biblia inasema ni kwa muda tu, maana hakuna mtu anatokanga na machozi from January to December. Ni lazima, ama Monday to Friday. Ni lazima unapo, Biblia inasema kilio ni cha usiku na mchana anakupatia nini? Unalianga kwa muda, naye Mungu anakuja anakupanguza machozi. Unalia kwa muda, unapitia mateso kwa muda, then God is there waiting for you, na anakuambia ya kwamba it is time for a time. Unaweza kupitia kwa muda kwa mambo ambayo ni mazito, then Mungu ako mahali pale anakuondolea hayo mambo unayopitia, anakupa furaha at the end. Kama mkimbiaji, after kukimbia na uchovu na maumivu, na hata anasikia tu watu huku wanamtia moyo, but mwenye anachoka ni nani? Ni yeye. Lakini anapojua ninapoenda pale, ninapovalishwa hiyo nini medal, ninapovalishwa hiyo gold, kuna haikutokangi nini, they have, anajua hiyo kitu. Wewe unaiona kama mshiba, but yeye amebeba pesa. Yeye anajua hii kitu kuvalishwa hivi, shida zangu chini, familia yangu imekaa vizuri, wazazi wangu wamekaa vizuri. The same way na Mungu wetu anasema mateso ni ya muda tu. Katika muda wake, for a little while, restoration inakuwa iko pamoja nasi. Mungu ana take place, anatutia nguvu once again. Katika tunapomalizia katika 1 Peter 5:10, hapo ndio tutamalizia nayo. Tusikie after suffering, after kupitia mambo mazito, after huu mwendo, after mambo yote, tunafaa kumalizia aje? Tunafaa kumalizia hii safari ya imani tukiwa aje? Katika 1 Peter 5:10. Kabla Chris afike, ndio najua Chris ni ingekuwa ni ya Kizungu already angekuwa ameshafika hapo. So Kiswahili ni ngumu kwake, nisome na Kiingereza. Inasema hivi, and the God of grace who called us in his entire eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong, firm and steadfast. To him be the power forever and ever. Amen.
Nasema First Peter.
1 Peter mstari wa 5, 10 na 11.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Amen.
Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Amen. Mungu mwenye neema aliyetuita kwa huu mwaliko wake, after kuteseka kwa muda, after kupitia hayo tunayopitia kwa muda, anasema anakuja Na anakuja kututia nguvu, anakuja kutupanguza machozi, anakuja ili akaweze kutufanya tupate nguvu, anakuja kutufanya tukue firm, anakuja kutufanya tukue watu ambao wako na nguvu mara tena. So tunapoenda kukaa kama tulikuwa tunaenda kumalizia, anakuja anatupatia nguvu tena. So tunapata kumalizia salama, tukikanyanga ni kuanzia 2025 we are strong. Hallelujah.
Hallelujah.
Tunapomalizia tukiwa strong, unafaa kujua ya kwamba mwanzo wako ni lazima ukue mwanzo mpya ambao uko na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ulimalizia ukiwa strong. Ulimalizia ukiwa mtu ana nguvu. So mwanzo wako utakuwa dhaifu. Utakuwa mtu dhaifu maana ulimalizia ukiwa na nguvu. So unapomalizia safari ukiwa na nguvu, hata unaposikia sasa ni kuamka kwenda tena, unaanzia ukiwa na nguvu bado. Because you are strong already. So Mungu tunapomalizia huu mwaka ambao ni wiki ya mwisho siku ya leo, ambao Sunday tunapopatana itakuwa another year. Ni kweli? Tumemaliza tukiwa strong in faith. Tumemaliza, Mungu ametuzungumzia tumalizie, maana tunaweza sema tumemaliza, but hizi siku zimebaki upate kuna mtu ametoka nje ya neno ya Mungu. So ninakwambia nikikusihi siku ya leo, dumisha na uweke imani yako na kutembea kwako kuna Mungu kukue strong. Umalizie mwaka ukiwa strong na Yesu. Umalizie mwaka ukiwa strong na wokovu. Umalizie na mwaka ukiwa uko ndani kabisa. Usijishikilie Mungu sasa. Sio wakati wa kujishikilia, ni wakati wa kuingia ndani ili umalize ukiwa salama. Maana Mungu anaendanisha na ule ako ndani yake, haendanishi na ule amejishikilia. Maana mawimbi yanapokuja utarushwa nje. Ingia ndani ya Bwana ili tunapoenda tumalizie mwendo. Na tumesikia neno linasema atatutia nguvu, atatufanya tukue fahamu. Hautakuwa pahali ambapo palikuwa pamepitishwa uchungu, anavuta. Bwana Yesu asifiwe. Pahali ambapo ulikuwa umeumizwa, anavuta. Pahali ambapo ulikuwa umedhoofika, anatia nguvu. Pahali ambapo ulikuwa umechekelewa, anaja kuleta faraja. Pahali ambapo hakukuwa amani, kuna amani inakuja kupatikana. Haleluya.
Hallelujah.
Maana huo mwaka tunaenda kumalizia tukijua ya kwamba yale mabaya yalikuwa mahali hapo, Bwana anatenda kitu kipya. Tunataka kuanzia mwaka ujao tukiwa Bwana tuna upya na nguvu mpya, maana umetumalizia tukiwa strong. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lake. Hayo ndiyo aliweza kunizungumzia na kutia ndani ya moyo wangu ya kwamba tukaweze kumalizia huu mwendo wa imani tukiwa na nguvu ndani yake, tukaweze kutembea tukijua ya kwamba hajatuacha, yuko pamoja nasi, anatupenda. Shukuru Mungu umeweza kusikia hiyo message ukiwa ndani ya Mwenyezi Mungu, ukiwa ndani ya hekalu lake, na Bwana aendelee na kutuinua. Basi naona kiongozi wa ibada hajaweza kufika, nitaweza kuchukulia mpaka akaweze kufika ili akaweze kuendelea, maana Mungu ametuchagua sisi wote na tunaweza kuendelea na ibada. Unajua ukiwa kwako na uko na sherehe na mwenye ulikuwa umealika apike stew hajafika, hautakaa chini tuseme sasa itabidi tukule tu hii, maana you will continue. Unasema neno la Mungu anasema lazima ujue kila kitu katika nyumba yake ili unaweza fanya nini? Kuchip in, usiweze kuinama. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lake. Wacha tukaombe kwa ajili ya neno lake tunapoenda kutoa matoleo yetu. Wacha tukaweze kuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asanti, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Asanti maana unatenda makuu ambayo mwanadamu hawezi tenda. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Umesema ya kwamba Bwana tukaweze kumaliza mwendo tukiwa na nguvu, mwendo wa imani Bwana ambao ulitia kutoka mwanzo. Unasema Bwana tunapomalizia tukamalize tukiwa na nguvu. Tunapoanzia mwaka mwingine Bwana tukaanze tukiwa na nguvu yako. Unatuambia ya kwamba utatutia nguvu, tusije tukachoka, tusije tukaremewa, tusije tukazimia, maana uko pamoja nasi. Ingawaje Bwana tumepitia mambo mengi, Bwana uko pamoja nasi na unatukumbusha ya kwamba kunayo zawadi kwa wale ambao hawatakufa moyo, wale ambao hawataangalia nyuma, wale ambao hawatakosa kukuita, wale ambao hawatakosa kusema wewe ni Mungu, wale ambao hawatakosa kukutazamia na kukualika katika mioyo yao. Bwana, nasi tumekuja mbele zako, tunasema Bwana, tuko mbele zako mahali hapa, tuko tayari Bwana ukatutie nguvu, tuko tayari Bwana ukamalize pamoja nasi, tuko tayari Bwana ukaweza kutupatia reward yako, tuko tayari Bwana ukaweza kutupanguza machozi, tuko tayari Bwana ukatusaidia kufanya kazi yako, ili Bwana tunapoianzia tena Baba, tukaanza tukiwa na nguvu yako, tukaanza tukiwa ndani yako, tukaanza Bwana tukiwa tunakupendeza, tukaanza tukiwa Bwana tunakufurahisha, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama wewe, ni wewe Mungu mkuu, ni wewe Mungu anayeweza. Baba, nakushukuru kwa neno lako siku ya leo, nakushukuru maana unatenda yaliyo sawa mbele yako. Asante kwa kila mmoja ambaye sikia neno hili. Wacha Baba neno hili likapate nafasi ya kumjenga na kumweka upya katika moyo wake, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu. Naona.